Nikikurudisha miezi kadhaa iliyopita, msanii maarufu kutoka nchini Tanzania Diamond Platnumz, Nasibu Abdul kwa majina yake aliyo kwenye vitambulisho vya NIDA, nadhani iko hivyo. So Diamond wakati anafanya moja kati ya show zake hapa nchini, alionekana kupita kati ya mafansi zake akakwapuliwa kofia yake, na lile tukio lilienda viral kinoma noma baada ya Diamond kuomba na kudai, bwana, kofia yangu inabidi irudi. Akawa anamwambia pale mlinzi, bwana, mnakaa mnanirinda hapa lakini na nyewe wenyewe mnataka fame. So kofia yangu nimeinunua pesa mingi sana, so nataka pesa yangu irudi, nataka kofia yangu irudi kwa sababu nimechukulia pesa za kutosha zaidi. So lile tukio lilienda viral kinoma. So kwa upande mwingine, The African Giant, namzungumzia Burna Boy Gram, yeye pia amekuja kuonesha tukio ambalo of course yeye ni kwa upande wake si kama la Diamond. Diamond baada ya kukwapuliwa kofia aliidai na baadaye kofia ilikuja ikapatikana, lakini kwa upande wa The African Giant Burna Boy Gram hakuona noma kabisa kurusha jaketi lake la jaketi fulani hivi lina mkwanja, kwanza ukilinunua lina bei ghali kinoma noma. Koti lenyewe ni brandi fulani hivi ambayo ni jina lake ni Pelepele Heritage, lenye thamani za pesa za Kimarekani dola 1400. So hizi dola 1400 za Marekani ukizitranslate, ukizileta kibongobongo inakuja almost kama milioni 3 hivi na laki 6 kwa pesa zetu hizi za Tanzania shilingi. So hii ni kwenye umati wa mashabiki ambapo pia walikuwa wanajitokeza kuhudhuria performance yake hivi karibuni huko nchini au huko kwenye viwanja vya Boston, Marekani. So hii kitu imeenda viral kinoma noma, watu wengi wameitazama, watu wengi wameenjoy kuona Burna Boy kurusha koti, na moja kati ya shabiki aliweza kuipokea kulidaka lile koti. Unajua wasanii wakirusha vitu vyao majukwani watu wanavipigania kinoma noma. So aliyopata nafasi ya kulichukua ile koti amepata koti fulani hivi ambalo leather fulani hivi, rangi fulani hivi ya njano kama sio njano, na zile mikono zake zina rangi nyeusi, afu huku chini kuna leather fulani hivi nyekundu. So nadhani ataenda hata kuweka mahali, kuweka kama kumbukumbu kwa upande wake. So Burna Boy hakuona shida sana kulirusha lile jaketi ili kuwarushia mashabiki and stuff like that, lakini mabodyguard wakawa wanajaribu kulivuta baada ya kudondoka chini. Burna Boy akalinyakua kwa nguvu na kuweza kulirusha kwa mashabiki. So hizi ni update za Kiswahili TV kutoka Geneva of Africa. Mimi naitwa Simon, always wananiita Mon himself, Mr. Code 133. Don't forget to subscribe, like, comment and share to everybody.